Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe.
Zaburi 78, tusome mstari wa 3 na wa 4 tu, mistari miwili. Haya ni mwendelezo ambao Mungu alikuwa anazungumza na wana wa Israeli juu ya yale Mungu aliyoyafanya. Je, wanakumbuka? Wanadamu wana tabia ya kusahau. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawakumbusha nini cha kufanya. Mstari wa 3 na wa 4 wanasema, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu ambayo baba zetu walituambia, hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake. Mungu anapojifunua hajifunui tu kama Bwana, huwa anadhihirika kwa nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Wakati Mungu ananizungumzia akaniambia, kanisa wanapaswa kukumbuka kila wakati Mungu amekuwa akishuka hapa na kuwasaidia watu wengi na kuliongoza kanisa. Amina. Na kwa sababu hiyo watu wamrudishie Mungu shukurani kwa vinywa vyao, kwa midomo yao, kumwambia Mungu tunakushukuru kwa kuwa umekuwa ukishuka na kutuhudumia na kuwahudumia watu wengi wanaokuja hapa na wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo tutamshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo umekuwa ukiyaona kiutendaji au akiyatenda kwenye madhabahu. Kwa hiyo tutamshukuru Mungu kwa vinywa vyetu. Unaomba kwa kumshukuru Mungu. Ndipo Bwana akaniambia, ndipo ulinzi wake kwako utakuwa ni mkubwa kwa yale ambayo atakuwa ameachilia au aliyoyaachilia. Kuna watu wengi ambao wametendewa hawajuagi kumrudishia Mungu shukurani kwa vinywa vyao. Ndio maana unakuja ujikuta miujiza yao mara nyingi haidumu, inashambuliwa na adui. Mtu yeyote ambaye akakutendea jambo kibinadamu bila wewe kutegemea kwamba angekutendea jambo hilo, moyo wako unakuwaje? Moyo wako cha kwanza una furaha, unamshangilia Mungu. Cha pili unapata siku, hata kama ulimshukuru asante Bwana asante, lakini unapata wakati, ama wewe na familia yako ama wewe mwenyewe utachukua hatua ya kufika kwa huyo mtu kwenda kumwonyesha kwa vitendo shukurani, kumwambia Bwana nakushukuru sana, tumekuja kukusalimia lakini kwa kweli tunakushukuru sana. Na yule mtu unayemshukuru ndipo ataona moyo wako ukoje. Si kwamba alikuwa hujashukuru, lakini ataona sasa, kumbe mtu huyu amethamini kile nilichomtendea. Ndivyo ambavyo Mungu wetu anavyotaka. Mara nyingi Mungu ameshuka hapa na kutuhudumia. Mungu ameshuka hapa kutuepusha na mauti mara kadhaa. Mungu ameshuka hapa kutoa siri hata za ufalme wa adui, wanataka kufanya nini, mitego gani wanatega. Umekuwa salama kwa sababu Mungu amekuwa akijifunua. Sasa Mungu anachotaka, sadaka ambayo umetoa haitoshi, hata kama imewakilisha moyo wako, lakini anataka maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana asante. Na wale ambao wanajuaga siri hii, Mungu anapojifunua hivyo na wewe ukachukua hatua ya kumshukuru kutoka moyoni, nini kinatokea? Kinachotokea, hata kama wewe ulikuwa nao na tatizo leo linaondoka. Unashangaa limeondokaje? Kwa sababu ulikuwa unamshukuru yeye aliye mfalme wa nini? Kumbuka, unapomshukuru Mungu mbingu zinafunguka, anaangalia moyo unaomshukuru. Hata kama bado jambo lipo, wewe humwambii Mungu angalia hili. Umemwambia mara nyingi sana, umemwambia angalia hili baba, angalia hili baba, angalia hili. Lakini anapotoa nafasi ya kumshukuru, anambia nakushukuru wewe kama Mungu, kwa nafasi kama Mungu nakushukuru. Hata kama hujanitendea bado mimi nimekuja, lakini kwa yale uliowatendea wengine nimeona, nimehakikisha wewe umetenda. Unapomwambia namna hii, anasema na la kwako ondoka, na la kwako ondoka, la kwako ondoka, la kwako pokea.
Haleluya. Tunapokwenda mbele za Mungu kwa moyo wa shukurani, ndipo Mungu atapoendelea kufanya mambo makubwa, na ulinzi wake utakuwa ni mkubwa kwako na utakuwa mkubwa kwa kanisa. Kwa maneno hayo, wangapi wameelewa kitu nimesema? Chukua nafasi sasa ukaanze kumshukuru Mungu. Wewe mshukuru kwa moyo kama Mungu na kumuonyesha yale ambayo ametenda mahali hapa. Amekuwa akishuka, amekuwa amekutetea, ametetea wengi na mauti, ametetea wengi na aibu, ametetea wengi na kukataliwa, amewatetea wengi na uzao, amewatetea wengi na ndoa zao, amewatetea wengi. Mshukuru Mungu, mwambie wewe ni Mungu, muonyeshe yeye ni Mungu tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye hai, wewe uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi, uliye juu ya wazee 24 na wenye uhai wanne, ninakusihi e Bwana, tazama tumekuja mbele za uso wako. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu, upokee sifa, upokee shukurani. Umekuwa ukishuka na kutenda mambo makuu, umekuwa ukipigana dhidi ya maadui wa kanisa, umekuwa usiku na mchana ukitenda mambo ya ajabu. Hata tumekuwa salama kwa sababu ya mkono wako, na kama si wewe Bwana tusingeweza. Leo watu wengi wameweza kwa ajili yako, kwa sababu ulijifunua, kwa sababu ulijifunua. Kama usingejifunua nani angeweza? Sante kwa fadhili zako, sante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu na heshima e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuinua na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wana mateso, watu wameachiliwa roho ya mateso katika maisha yao, na wengine kwenye viungo vya miili yao, na ndio maana unapata taabu, unapita kwenye taabu. Mungu anaambia tamka taabu, mateso. Kwa jina la Yesu Kristo ninakutenga na kila aina ya mateso, mateso ya shetani ambayo yanaletwa na maumivu kwa yale ambayo unapitia. Moyo wa mtu una maumivu. Kuna mtu ambaye amekataliwa na kuna mtu ambaye anapigwa. Unaona kwenye ndoto zako unapigwa na mawe. Bwana anaambia unapoona namna hii, kuna watu wamekunenea maneno magumu, kuna watu wamekufunga kwa maneno yao, ndio maana unaona unapigwa na mawe. Kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyefungwa kwa maneno, aliyefungwa kwenye ulimwengu wa roho na maneno mabaya, wengine wamesingiziwa mabaya, wengine wamechafuliwa majina yao, wengine wameharibiwa. Kwa jina la Yesu Kristo ninakufungua na kukutenga na hayo maneno mabaya. Wameachilia tabia mbaya kwenye ulimwengu wa roho, unatembea ukiwa na aibu kwa sababu wamekuachilia tabia mbaya. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kusingiziwa mabaya ninaiamuru sasa iondoke juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aina ya mateso, roho ya mateso, mateso ya kwenye kiungo, mateso ya kwenye figo, mateso ya kwenye tumbo, mateso ya muda mrefu, kwa jina la Yesu na kufungua na kukutenga na hayo mateso, na hayo maumivu yaondoke kwenye mwili wako, na hayo mateso na wenye taabu yaondoke kutoka sasa katika jina la Yesu. Kuna mtu anasumbuliwa na roho ya ulevi na kuvuta sigara, umejitahidi kuacha inakuwa ngumu. Kwa jina la Yesu Kristo, mlango wa ulevi,
Nimetoka Dar es Salaam kwa ajili hiyo. Nimetoka Dar es Salaam kwa ajili hiyo.
naona anateswa na ulevi na kuvuta sigara, huyo hapa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wewe unayeteswa na ulevi na kuvuta sigara, na mara nyingi adui ametumia huo mlango kuharibu uchumi wako, ameharibu njia zako, ameharibu mpaka na familia yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaamuru hiyo nguvu, the mighty name of Jesus, come out. Achilia huo mwili Kuna mtu amefungwa na roho ya kichawi, amefungwa nafsi yako na kufungua kutoka sasa. Ewe nguvu ya kichawi, nasema na nguvu ya kichawi iliyofunga destiny yako, iliyofunga ufahamu wako. Kuna mtu mwingine amefungwa tumbo asizae. Umeenda kwa madaktari wakakucheki, lakini Mungu ananiambia ni nguvu ya kichawi inayeshindana na wewe. Nasema na nguvu ya kichawi, come out, achilia watu hawa. Naona mtu aliyefanyiwa operation inamtesa operation, come out. Wewe ambaye hujazaa ama ulizaa mtoto moja unatamani uzae lakini imeshindikana, njoo hapa mbele. Mwenye kuanzisha uzao ni wewe Mungu. Uliamuru kutoka mwanzo kwamba mkazaane na kuongezeka. Ndoa za watoto wako zikiwa zina uhalali mbele zako na wanastahili kuzaa, ninaomba wakazae. Na ikiwa mlango wote wenye uhalali uliowafunga watu hawa Mungu, ninatubu mbele zako kwa ajili yao kama kuhani na mtumishi wako. Angalia mateso watoto wako ambao yamewaumiza mioyo, na wakati mwingine hawana mtu wa kumwambia wazi mahali wanakopita. Na kusii sasa kwa utukufu wako, waguse matumbo yao, waguse na viuno vya waume wao, wape uzao, maana nguvu ya kuzaa inatoka kwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami namkemea yeye azuiaye na haribuye. Jesus.
Tumezitafuna hizo mimba, tumekula.
Nasikia hiyo.
Tumemwachia operesheni tatu, tumelitinga hilo tumbo, tumelichinja. Tutamua, tulijua operesheni ya mwisho tutamua.
Ninyi ni akina nani?
Tutamua. Mimi ni mke mwenzake, nitahakikisha ninamuua.
Kwa njia gani?
Nimemfunga kila kona.
Kumbe sio Mungu amemfunga, wewe umemfunga.
Nimemwachia operation tatu. Nimelichinja hilo tumbo.
Umeona hiyo kitu?
Nimelichinja.
Baada ya kumshukuru Mungu, yasiyowezekana leo yanakwenda kuwezekana.
Nimelichinja. Nimelichinja. Nahakikisha ninamaliza.
Mume wake yuko wapi?
Sikutaka ole huku.
Asikie.
Ni nani? Ni nani?
Kila aliyefungwa na maajenti wawe wa karibu. Biblia inasema adui wa mtu ni wa wapi?
Hilo tumbo.
Yeye ameahidi kuchinja, ndiyo roho ya baba yake. Shetani amekuja ili kuua, kuchinja na kuharibu.
Niondoa.
Lakini Yesu alikuja ili wawe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Nitamua.
Umesikia rafiki? Nasikia mke wako anachosema.
Ndio. Nitamaliza.
Sasa mimi nataka leo Yesu na maajenti ijulikane nani mwenye nguvu. Mungu akishasema ni tofauti na mwanadamu ambao unaweza tukaomba kwa neema.
Nitamaliza. Nitamaliza.
Umesema yote ili baada ya muda ijulikane nani anayemalizwa. Kutoka leo, kwa mamlaka niliyopewa, wewe agenti uliofunga mtu mafundo na kuchana tumbo lake, nami nageuza ule upanga ukuchane chane wewe na kukuharibu wewe na kutamka mauti kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu, mauti rudi kwako, tena mauti ya kibinadamu, alafu wanadamu wapate kujua Yesu Kristo amemshindia dada huyu, na kutoka sasa ukabebe watoto mapacha kwa nguvu ya jina la Yesu. Amen. Get out! Jesus mighty name. Na kufungua in the mighty name of Jesus. Taabu na mateso leo bye bye.
Anasema ameolewa lakini hatapata uzao. Maana walikufunga usiolewe. Sasa umeolewa lakini wakasema hatapata uzao. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nani?
Kwani mnataka kujua nini? Sijue chochote. Nataka kujua siri, alafu ufanye nini? Wewe
Sikiliza, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nani?
agent.
Wewe ni agent.
Ndio.
Unafanya nini kwenye uzao?
Wewe huyu tena hasira naye. Tuna hasira naye.
Kwa nini?
Wanajifanya napenda Mungu wapi? Wapi huyu?
Anajifanya amewasumbua nini mtu na maisha yake?
Wewe. Unachomtafutia nini kila siku? Kila siku unamfuatilia kwa sababu gani? Sisi tumeapa. Tumeapa. Huyu tutamdhibiti.
Na Yesu leo ameapa baada ya kushukuriwa, unawaachilia.
Hapana. Alafu akakimbia huko kwako, anatafuta nini hapa? Hapa kuna moto.
Hapa kuna moto.
Ndio.
Sasa simuondoke.
Kwa nini? Kwa nini aje huko kwa Sumbe?
Anakuja kwa Yesu, aje kwa Sumbe.
Kwa nini anakuja kwa Sumbe?
Sumbe ni msimamizi wa.
Ili aje afunguliwe kwa sababu gani?
Umekaa wapi?
Fahamu moyoni kila mahali.
Kwenye ufahamu? Ehe. Oh, mwachie, mwachie aondoe kila kitu cha kwake.
Hey.
Simama hapa. Toa kila kitu ulichofunga kwenye ufahamu, kwenye moyo, kwenye kizazi. Toa kila kitu. 1, 2, 3, go! Nenda upate uzao. Jesus.
Nani huyu ananizuia? Nani? Eti anajenga. Anajenga anaweza? Eh? Muulize mdogo wake. Mdogo wake yuko wapi? Nimekuja naye hapa. Niachie. Huyu alionileta hapa ni nani?
We nani?
Mimi ni mtu.
Umetoka wapi?
Samunge.
Unafanya nini mtu?
Hawezi jenga huyu.
Atajenga wewe.
Ajenge.
Umekaa wapi mtu?
Niko kwenye kiuno.
Kwenye kiuno?
Nimetumwa hapa.
Mtu amekaa kwenye kiuno.
Nitawaangamiza wote.
Kumbe unaua.
Na waua wote na mdogo wake.
Mdogo wake anaitwa nani?
Anaitwa Ana, ninawatumia moto. Wote wanawakwa moto kwenye viuno, kwenye moyo.
He. Kwenye moyo.
Tuko tumekaa hapo.
Ana yuko wapi? Ana njoo. Ana.
Tupo hapo. Tunafanya kazi.
Unafanya kazi. Yuko wapi huyo Ana?
Maisha.
Alikuwa hawezi kusimama.
Ndio.
Ndio yule kule. Una kazi gani na hao watu?
Tutawaua.
Kwa nini?
Wanatafuta maendeleo. Nyota zao tunazo sisi.
Huko sokoni.
Sokoni.
Kwa hiyo mnazitumia.
Tutawaua.
Wana nyota nzuri eh? Mlizichukuaje?
Alikuja akazileta. Na jana tumemkanyagisha dawa huyu. Huyu amekanyaga dawa sokoni.
Haya.
Miguu haina kazi.
Nao.
Ndio umekuja naye?
Huyu yuko na mwenzake.
Ni mke wako?
Ndio, yuko yeye na mdogo wake nimewaleta. Mdogo wake ameparalyze kuanzia kiuno kwenda chini.
Mdogo wake ndio alikuwa ameparalyze.
Alikuwa yaani kuanzia kwenye kiuno kurudi chini ameparalyze.
Sasa si unaona tatizo alilonalo?
Ndio.
Shetani anatumia watu wengine kuumiza watu wengine wao wafanikiwe.
Ndio.
Umeona hiyo?
Naiona. Mdogo wake yule kule Yule kule.
Mdogo wake ni yule kule.
Tutawamaliza.
Alikuwa amepooza hivi.
Amepoza na anakaa miezi mitatu sasa. Amepoza.
Tutawaua hapa.
Hebu mlete hapa, mlete hapa.
Nani amekwambia tulete hapa?
Si ni mume wako?
Kwani ametuleta hapa?
Si amekuja kuabudu kwa Mungu?
We!
Huyu ndio mdogo wake ambao ni shemeji yako mdogo.
Ndio.
Tunamuua, nimesema.
Umesikia hivi?
Tunamuua leo.
Mnamuua leo?
Tunamuua leo.
Kwa nini?
Kwa nini anajenga? Kwa nini ana hela?
Rafiki, unajenga?
Huyo hapa amejenga nyumba iko kwenye lenta.
Tunamuua leo.
Sasa hawataki, wameshachukua nyota zao.
Ndio hivyo wanafanya kazi Samonge.
Wafunguliwe.
Wafunguliwe. Wafunguliwe.
Sasa hiyo nguvu irudi kawampige huyu aliyeleta. Sasa hivi 1 2 3 go! Hiyo nguvu ikampiga huyu aliyekufanya. 1 2 3 Come out! Jesus mighty name. Uko huru na kufungua kwa jina la Yesu. Angalia jini mauti. Yesu anawaweka huru katika jina lake takatifu aliye hai. Amen. Bye bye mauti. Mwachie mtu huyu. Asante Bwana Yesu. Amen. Inuka mwanamke, uko huru. Inuka. Naitwa nani?
Naitwa Irene.
Mungu amekufungua mami. Na huyo ni nani?
Yule ni mdogo wangu.
Kabisa.
Ndio. Ana miezi 3 sasa.
Ana miezi 3.
Anaumwa.
Anaumwa.
Ndio.
Naachilia uzima wako Mungu ndani ya mtu huyu. Naondoa halali wote, naachilia uzima atembee katika jina la Yesu. Amen. Nuka na miguu yako imetiwa nguvu. Tembea! Tembea kuja. Tembea kwa jina la Yesu.
Shout, shout, shout.
Yesu amemtia nguvu, anatembea. Si mnamuona? Nenda na uzima wako huu katika jina la Yesu Kristo. Nenda mami, pe Yesu makofi. Pe Yesu makofi.